Anasema naye ana punch, anaweza kuongea vizuri.
Hatuangalii panchi, tunaangalia kitu ambacho nakizungumza Kamwe, impact yake kwenye jamii ni kitu gani?
Impact
Kamwe ni mdogo, anaweza kutembea na biti.
kulinki.
Na sisi akina watoto hawa wa 2000 hawa mashabiki wale wa kawaida. Sasa Haji umri wake na miaka mingapi? Haji Manara, tuzungumze tu hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia Haji Manara akienda ofisini Yanga anaamkiwa hadi na Engineer Hersi.
Engineer Hersi Said ana miaka 38 kwa sasa. Haji Manara ana miaka mingapi? Yaani kwa sasa engineer ana miaka 38. Haji Manara ana umri gani? Kwa hiyo yule Haji akienda pale Jangwani, maana yake engineer anatakiwa msalimie Haji shikamoo. Sasa inakuwaje rais wa klabu anamsalimia Haji shikamoo ambaye ni msemaji? Inawezekana vipi? How comes? Ndio maana mimi nasema kwamba yes, umri umeshaenda, age go.
Kwa hiyo issue hapo ni umri au nini?
Sasa kama age go, maana yake simamia basi tu biashara zako nyingine, kaa na familia, fanya mambo yako mengine. Unakuja kuongeza kitu gani? Yaani Yanga hapa unakuja kuongeza kitu gani Haji? Kwa sababu hata kama sasa hivi haonekani, unaona Yanga imeteteleka.
Kwa hiyo ina maana
Yanga si hiyo. Unaona sasa hivi ameanzisha group zile unaona mwitikio mkubwa wa wananchi jinsi ulivyo.
Young Z.
Tazama namna gani hata warembo sasa hivi jinsi wanavyoipenda Yanga. Yote hiyo ni kazi ya Ali Kamwe kupitia challenge mbalimbali ambazo amekuwa anazifanya kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wengi wa kike hivi sasa wanajitokeza kwenye michezo ya Yanga.
Sasa si Bugatti anaongezea chumvi. Anaongezea chumvi Bugatti pale.
Hatukuona hayo wakati yeye yupo, hatukuona hayo. Hayo mimi nayaona sasa hivi, ndio maana nasema kwangu mimi nasimama na Ali Kamwe na namuona Ali Kamwe anatosha kuwa afisa habari wa Young Africans, hahitaji mtu mwingine. Basi kama anamrejesha Haji, Ali Kamwe amuondoe. Huwezi kuwa na fahari wawili kwenye zizi moja. Kama Haji anarejea basi Kamwe atoke, lakini kama Kamwe anasalia pale, mimi sioni nafasi ya Haji Sunday Manara kuendelea kuwa msemaji wa Young Africans. Ulikuwa ni wakati huo.
Lakini Manara ni familia ya Yanga kitambo sana.
Ndo nasikia kwako.
Kwa nini?
Labda baba yake Sunday Manara kompyuta ndo alicheza Yanga.
Kwa unataka kumaanisha Ali Kamwe ni mwananchi anayewasemea wananchi.
Haji Sunday Manara sio Yanga, sio shabiki wa Yanga, sio mwanachama wa Yanga, na wala hajawahi kuipenda Yanga. Anachokifanya ni kutafuta ugali, ni donge nono. Mbona akwenda Yanga ile ya kuungaunga, ile Yanga ambayo ilikuwa inatembeza bakuli, mbona akwenda? Kama yeye anaipenda Yanga, si ndio? Anaipenda Yanga, nasema ametoka kwenye familia ya mpira, baba yake Yanga, amecheza Yanga. Kwa nini akwenda kuisemea Yanga wakati ipo chini ya Mwakalebela na Mshindo Msolla? Yanga inatembeza bakuli.
Sasa tayari alikuwa na ajira kule Simba.
Wewe si unaipenda Yanga? Hata kama na ajira Simba, una ajira Simba, unaipenda Yanga, nenda kule ambako unaipenda. Kwa nini ukae sehemu ambayo unatumikia ajira lakini uipendi? Kwa hiyo utapata picha ni kwamba Haji hajaenda Yanga kwa ajili ya kuipenda Yanga. Haji ameenda Yanga kwa ajili ya kufata maslahi.
Okay, sikia Nasibu. Unataka kumaanisha kwamba Kamwe ni mwananchi anayesemea wananchi, ila Haji ni mwana Simba anayefanya kazi Yanga.
Yes, ndo maana mara nyingi anakosea kosea hata kwenye maneno yake anapozungumza. Sehemu ya kuitaja Simba anahitaja Yanga.
Anakosea kivipi?
Sehemu ya kuitaja Yanga anahitaja Simba. Juzi hapa kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii anasema mfano kesho tutapombomoa Yanga, wakati yeye yupo Yanga, lakini anasema mfano kesho tukishambandua Yanga, tukishambandua Coastal, anaanza kupotezea maboya, tukishambandua Simba utanizuia mimi kufurahi. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona yupo pale kwa ajili ya kufeki, anafeki tu maisha, lakini ukweli anaujua moyoni mwake Haji Manara ni Simba, ameenda pale kwa ajili ya fedha ambazo ameahidiwa na Yanga pamoja na GSM, na anafanya kazi kwa ajili yake yeye binafsi, sio kwa ajili ya Yanga. Ali Kamwe anaisemea Yanga kutoka moyoni. Tunamjua Ali Kamwe, yani way back huko Ali Kamwe anajulikana ni Yanga damu, familia yake, yeye mwenyewe anajulikana anaipenda Yanga.
Lakini followers,
Yani anazungumza kitu ambacho kinatoka moyoni, sio Haji Manara.
Haji Manara ana followers wengi mitandaoni.
Kuwa na followers sio tatizo, una followers lakini una interaction. Yani una namba kubwa, lakini angalia kitu ambacho atakiposti Ali Kamwe kuhusiana na Yanga, jinsi mwitikio wake, comment, like, hivyo Instagram huko, YouTube wapi.
Nyingi.
Tazama kitu wakikiposti Haji Manara. Hata ufuatiliaji kwa sasa umekuwa ni mdogo, yani akizungumza kitu Haji wanampuza tu. Hata ile tamasha lenyewe la siku ya mwananchi, Haji Manara ndo ametambulisha wachezaji. Uliona nini kipya kwenye tamasha lile? Ni vile vile tu, Chama njoo, njoo Chama, baba Chama njoo.
Kwa hiyo
Akija Chama kwanza mbinafsi, unabaki unamsifia Chama wakati kuna wachezaji wengi Yanga, lakini unabaki unamsifia Chama peke yake. Wewe unapokuwa msemaji utakiwi kuchagua, utakiwi kubagua. Wachezaji wote ni wa Yanga, wamesajiliwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Yanga, basi wasifie wote. Sasa wewe kila siku Chama, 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 Chama kwenye mitandao ya kijamii, Chama, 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 ni wa nini?
Kwani Manara amekukosea nini?
Unagundua kwamba huyu kafanya naye kazi Simba na anaipenda Simba na ndio maana anamsifia Chama. Kwa nini amsifii Maxi? Kwani Pacome afanye kazi nzuri? Mbona amsifii?
Nasibu, ili uwe msemaji wa hizi timu ni professional au shabiki?
Professional, jambo la kwanza. Jambo la pili, uwe na mapenzi ya dhati na hiyo timu. Sasa hivi vitu vyote Haji hana. Professional yake na mashaka naye, lakini pia hata kwenye mapenzi ya timu pia na mashaka naye. Haipendi Yanga, yupo pale kwa ajili ya kuangalia tu maslahi yake binafsi, yupo pale
Kwa halinki na mashabiki wa wananchi.
halinki na mashabiki wa wananchi. Ndio maana hata sasa hivi akiongea kitu mashabiki wa Yanga hawashtuki, tofauti na akiongea Ally Kamwe. Kwani Kamwe sijuzi hapa ametishia kujiuzulu kwamba anaondoka Yanga. Uliona jinsi wananchi matumbo yalivyokuwa joto, uliona jinsi wananchi walivyoumizwa na habari ile ya Ally Kamwe kujiuzulu. Wengi wakashinikiza, jamani, kijana yasitoke, kuna nini? Kwa sababu kafanya kazi kubwa, ameacha legacy kwa wananchi. Yani bado yupo madarakani, bado yupo kwenye ile nafasi yake, lakini ameacha alama kubwa sana Ally Kamwe, kazi ambayo anaifanya. Sasa anatokea tu mtu mmoja leo ambaye alikuwa amefungiwa na shirikisho, anarejea, kazi yake haieleweki kwamba yeye ni nani pale, mambo anayoyafanya ndio hayo ambayo Kamwe kayafanya tena kwa ukubwa kabisa,
Hayo ni maoni yako wewe, sio the starter.
na sio Times FM. Mimi ni maoni yangu binafsi kwamba kwangu mimi naona Haji Manara astahili kuwepo Yanga.
Eji, rudia.
Age go, age go, age go.
Rudia.
Umri wake umeenda, umri wa kukaa kusimamia biashara zake binafsi, umri wa kukaa na familia nyumbani. Sasa Yanga huko anakuja kufanya nini?
Yupo kwa ajili ya GSM.
Basi abaki kwa GSM, ila sio kwa ajili ya Yanga.
Sasa GSM unamuondoaje na Yanga? Yanga bingwa.
Afanye, kwani kuna bidhaa nyingi za GSM anaweza kutangaza huko?
Kakukosea nini Manara?
Hajanikosea, lakini sioni kitu ambacho kuja kukifanya Yanga.
Ndio kweli.
Huo ndio ukweli. Hajanikosea na sina chuki naye, lakini hapana, hakuna kitu chochote ambacho Haji anafanya Yanga, hakuna.
Wenye Yanga anaona kuna kitu anafanya. Saliletwa na wananchi.
Lakini umeona nini kimebadilika?
Engineer Hersi. Wao si ndio wanaomlipa?
Yanga imefika fainali kombe la shirikisho msimu uliopita. Huyo Haji alikuwepo?
Hakuwepo.
Mbona Yanga ilifika fainali?
Imefika robo finali klabu bingwa.
Imefika robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, imetolewa kifigisu figisu na Mamelodi Sundowns. Huyo Haji amesaidia nini?
Hakuwepo.
Akwepo. Yanga imechukua ubingwa mara ngapi hapa mfululizo? Huyo Haji hakwepo.
Hakuwepo. Yanga imesajili kikosi bora
Imesajili kikosi ambacho ni cha maana
cha maana kuliko timu yoyote.
kuliko timu yoyote hapa nchini. Ma MVP kibao, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, imemleta kocha mwenye viwango vikubwa. Huyo Haji amechangia nini?
Kwa Yanga ina kikosi bora bila kuwepo wa Haji Manara.
Ina kikosi bora bila uwepo wa Haji, na hata kama akiendelea kuwepo Yanga pale Haji ni kuwavuruga tu wananchi, ni kumvuruga tu kijana wa watu Ally Kamwe. Mtazame Ally Kamwe sasa hivi hata tabasamu lake lipo. Unajua pale katikati nilikuwa namtazama ile facial expression yake machoni wakati anazungumza na wanahabari. Haji kaka hapa, Kamwe kaka hapa. Kamwe amtazami Haji, anaongea tu, ndugu zangu wanahabari, nimewaiteni leo hapa makao makuu ya wananchi Jangwani, na mengi ya kuzungumza, lakini sura yake haisupport. Yani maneno anayozungumza na sura haviendani, anaonekana kachukia. Lakini mtazame sasa hivi Haji kajifungia nyumbani kwake, jinsi Kamwe alivyo na bashasha, tabasamu linaonekana kabisa, wala haigizi. Sasa Haji anaigiza.
Asante.